Now, Kilifi County leaders have been urged to work together so as to forge development in the grassroots. Speaking during celebrations of women in Malindi for all five wards, graced by Malindi MP Amina Mnyazi and three MCAs, they said it's time for leaders to focus on development in the county instead of dwelling on conflicts. The MP said out of the 47 counties, there were 7 governors who are women, which was positive for women, adding that even President William Ruto hailed the women for doing a good job in the devolved units. Malindi Town Ward MCA Rashid Odhiambo, who was also present, said Kilifi was blessed with the cabinet secretary in the national government, Aisha Jumwa, and the governor Gideon Mung'aro, which is an added advantage as there is no reason to complain that Kilifi was in opposition and not in the government.
Ye naye pia. Ni raha masilaha.
Tuko na waziri na tuko na gavana. Hakuna sababu ya kusema ya kwamba sisi tuko upinzani, hatuko kwenye serikali, na hakuna sababu ya kusema kwamba tuko kwenye serikali, hatuko kwenye upinzani. Kama ni serikali ya kaunti tuko ndani, kama ni serikali ya kitaifa pia tuko ndani. Hakuna sababu yoyote iwe iwayo ya kwamba Kilifi County tulie, tulalamike, tuseme kwamba hakuna maendeleo yanaweza kupatikana.
Nimewekwa katika ile komiti, tumefanya mazungumzo na tumeendelea na tumemaliza. Hivi juzi juzi mumeona tumekwenda kwa Raila jana kupeleka ile report. Tumekwenda pia State House kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto pia kupeleka ile report ya NADCO. Na katika ile report, kama kuna jambo ambalo tumeweza kulitetea zaidi ni kuhakikisha kwamba wanawake wengi zaidi wamepatiwa nafasi ya uongozi katika Kenya hii. Sisi tunahitaji kina mama na tunahitajiana sisi sote, kwa sababu mama ni mama na bila mama mambo huwa hayaendi vizuri.
Now, with Mbeere North being among 26